Wale wanaopata sakramenti ya kipaimara wajiongee na kujipanga hapo kwa utaratibu na wasimamizi wao.
Baba Mheshimiwa, wanaparokia ya parokia ya Masasi wanakuomba kutoa sakramenti ya kipaimara kwa hawa wanaosimama hapa mbele yako.
Una hakika Baba Paroko ya kwamba hawa wanaotaka kupokea sakramenti hii wamepata mafundisho ya kutosha na wanajua maana yake sakramenti hiyo?
Wamefundishwa katika imani miaka mingi, wamepokea sakramenti ya toba na Ekaristi Takatifu. Siku hizi wamejitayarisha kwa sala na matendo mema. Sisi walimu wao tumewafundisha siku hizi. Kwa hiyo tunasadiki ya kwamba wanastahili kupokea sakramenti hiyo na nguvu na neema ya Roho Mtakatifu kuwa mashahidi wa Yesu Kristo.
Ndugu zangu, mnajua kweli Roho Mtakatifu anafanya nini ndani yenu?
Tunajua Roho Mtakatifu anatutakasa na kututakatifuza, atatia ndani yetu moto wa imani, atawasha ndani yetu moto wa mapendo, atatupa nguvu ya kuwa mashahidi wa Yesu Kristo.
Katika sakramenti ya kipaimara, Roho atakamilisha ndani yetu sakramenti ya ubatizo. Kwa mpako mtakatifu, Roho Mtakatifu atawapokea katika ufalme wa makuhani kwa mfano wa Yesu Kristo. Ninyi mtakuwa wapakwa wa Bwana. Tangu leo litaandikwa rohoni mwenu alama isiyofutika, yaani kuwa mitume na mashahidi wa Yesu Kristo. Niambieni basi, mko tayari kuishi na kufa kwa ajili ya Yesu Kristo?
Sisi tu tayari.
Mko tayari kumpenda Mungu kuliko yote na jirani zenu kama nafsi zenu?
Sisi tu tayari.
Mko tayari kwa nguvu za Roho kuwa mashahidi wa Yesu Kristo mbele ya watu wote na kuvumilia yote kwa ajili yake?
Sisi tu tayari.
Basi tuombe pamoja msaada wa Roho Mtakatifu.
Tusimame.
Mnamkataa shetani na mambo yake yote na hila zake zote?
Tunazikataa.
Mnasadiki kwa Mungu Baba Mwenyezi, muumba mbingu na dunia?
Tunasadiki.
Mnasadiki kwa Yesu Kristo mwanawe wa pekee Bwana wetu, aliyezaliwa na Bikira Maria, akateswa, akafa, akazikwa, akafufuka katika wafu, amekaa kuume kwa Baba?
Tunasadiki.
Mnasadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana mleta uzima, mtakayepewa leo kwa namna ya pekee kwa njia ya sakramenti ya kipaimara kama walivyopewa mitume siku ya Pentekoste?
Tunasadiki.
Mnasadiki kwa Kanisa Katoliki, ushirika wa watakatifu, maondoleo ya dhambi, ufufuko wa wafu na uzima wa milele?
Tunasadiki.
Hii ndiyo imani yetu, hii ndiyo imani ya Kanisa ambayo tunaona fahari kuiungama katika Bwana wetu Yesu Kristo.
Amina.
Ndugu zangu, tumuombe Mungu Baba Mwenyezi kwa wema wake awatie Roho Mtakatifu wanawe hawa wateule waliozaliwa katika uzima wa milele kwa ubatizo, naye Roho Mtakatifu atawaimarisha kwa mapaji yake maridhawa, kwa mpako wake atawafanya wafanane na Kristo mwana wa Mungu. E Mungu Mwenyezi, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ndiwe uliyewazaa upya watumishi wako hawa kwa maji na kwa Roho Mtakatifu, ukawaokoa katika dhambi. Basi e Bwana, uwatie Roho Mtakatifu mfariji, uwape roho wa hekima na akili, roho wa shauri na nguvu, roho wa elimu na ibada, uwajaze roho wa uchaji wako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Wengine tuketi. Sasa hawa waimarishwa, wasimamizi wakumbuke kuweka mkono wa kuume kwenye bega la kiume.
Betrida, pokea muhuri wa paji la Roho Mtakatifu.
Amina.
Amani iwe nawe.
Na iwe rohoni mwako.
Flora, pokea muhuri wa paji la Roho Mtakatifu.
Amina.
Amani iwe nawe.
Na iwe rohoni mwako.
Neema, pokea muhuri wa paji la Roho Mtakatifu.
Amina.
Amani iwe nawe.
Na iwe rohoni mwako.
Nixon, pokea muhuri wa paji la Roho Mtakatifu.
Amina.